E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa hapa na pale bwana ni kuhusiana na hii issue ya D-Voice. Bwana, kuna baadhi ya watu walikuwa wameanza kumsema na kumwandama D-Voice wakiwa wanadai kwamba sio msanii mkali hivyo kwa namna moja au nyingine. Katika wasanii ambao tumewaona pale WCB, tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna wasanii ambao walivyoingia tu WCB walikuwa noma, ukiachana Lava Lava, lakini kuna baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa walivyosainiwa tu pale WCB walikuwa wanafanya miujiza yani on the spot, yani chap chap, kama vile Rayvanny alivyosainiwa tu pale WCB alitoa hiti takriban, yani ilikuwa ni back to back hits. Umeona Harmonize naye pia ilikuwa the same, kila mua ambao alikuwa anauachia pale akiwa WCB ilikuwa ni moto. Mbosso hivyo hivyo, Zuchu, umeona bwana, wote hao walikuwa hivyo. Lakini kwa upande wa D-Voice bwana, alivyosainiwa pale WCB, yeye hatujaona zile hit back to back, anatoa ngoma zinafanya vizuri kwa muda mfupi and then zinapotea. Na watu wakaanza kusema kwamba vile kwa namna moja au nyingine bwana D-Voice yeye mambo sio kama vile ambavyo watu walivyokuwa na expect, yani kwamba sio msanii huyo wa kusema kwamba eti anaweza akafanya miujiza to the maximum kwa sababu yuko chini ya record label kubwa kama WCB hapa Bongo. So kuna watu walikuwa wameshaanza kuanzisha hiyo dhana kusema kwamba labda D-Voice bwana sio msanii mkali, japokuwa yuko chini ya management kubwa, lakini bado hatoi mawe kama vile ambavyo watu walivyokuwa na expect, na the way ambavyo alivyokuwa introduced alikuwa na hype kubwa sana, lakini then katika swala zima la kudeliver amekuwa kidogo yuko down. So hapa mdau wa mziki wa Bongo Flava Haja the Incredible, mmoja kati ya wachambuzi maarufu tu hapa Tanzania, amezungumzia hili swala la D-Voice na ameonyesha kabisa kwamba watu walifanya makosa sana kumjaji D-Voice haraka kiasi kile ndani ya muda mfupi. Ilitakiwa msanii akisainiwa katika record label kubwa, kwa kawaida lazima at least umpe hata miaka 2 ili uweze kudetermine kama ni msanii mkali au hana maajabu. Umeona bwana eh? So hii imekuja kutokana na baadhi ya kazi ambazo sasa hivi hapa D-Voice ametoka kuziachia ambazo zimeonekana kwamba jamaa kweli yuko vizuri. Kwa kile kitu ambacho watu walichokuwa wanakizungumza hapo awali na jinsi ambavyo sasa hivi anavyo na haya ambayo anayafanya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. So hapa bwana Haja ameandika kwamba bwana, ilikuwa mapema sana kumtaja D-Voice kama project iliyofeli WCB. Umeona, hii ni kupitia ukurasa wake wa Twitter. D-Voice, sorry, Haja the Incredible ameandika hivyo kwamba ilikuwa ni mapema sana kumtaja D-Voice kama project iliyofeli WCB. Niliwaambia watu kwamba kipimo cha anguko la msanii mpya since kutambulishwa kwenye record label at least iwe miaka 2 au mitatu. D-Voice sasa hivi anawaprove watu wrong na iona safari yake ya kuitawala Singeli. Umeona bwana eh? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa miondoko ambayo au kwa mwenendo wa D-Voice kwa sasa hivi ukimlinganisha na wasanii wenzie wa Singeli, D-Voice anaonekana kwamba anaenda in the right direction na amewaprove watu wrong, hususan wale ambao walikuwa wanasema kwamba D-Voice ni galasa, kwamba wamesaini msanii ambaye hana kasheshe hivyo kama the way ambavyo watu walivyokuwa wana expect. So D-Voice kwamba ameanza kufanya makasheshe kweli kweli, mabalaa, na hata Dr. Upupu hapa ameona hilo. So hapa akaandika kwamba bwana, katika ukurasa wake wa Instagram sasa akaja hapa akaweka caption ambayo inasomeka kwamba naiona njaa ya mafanikio ya D-Voice, ubunifu na spidi yake kubwa kwenye kazi ya sanaa. Tazama ubunifu mkubwa kwenye kibao chake cha Ganda. Kuna ngoma sasa hivi inaitwa Ganda, we Ganduka au vipi bwana? Ile Ganda bwana ni moja kati ya singeli ambazo zimetoka hivi karibuni na tumeona jinsi ambavyo watu walivyopokea. Watu wameipokea very positively, watu wanaselebuka nayo to the maximum. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetokea kupendwa na watu wanaisapoti kupitiliza. Kwa hiyo hapa Dr. Upupu amesema kwamba bwana, tumeona ubunifu wake mkubwa kwenye kibao hiki cha Ganda. Mziki unataka vitu kama hivi, kulemba sana sauti, mitetemo ya kupanda na kushuka. Bwana, ilikuwaga ni mambo ya kizamani. Maremix haya hapa. So D-Voice ni kwamba ndani ya miaka 2 tu anathubutu kuandaa tour ya mikoani akiwa mwenyewe kama msanii, as a musician. Huo ni uthubutu mkubwa sana. Trust me, kwa njaa yake in very short time hiyo crown ataivaa na wasanii wote wanamsikiliza kwanza yeye. Umeona bwana eh? So by the way ni kwamba kwa management ya WCB, meneja kama vile Idi Santos ametoa hapa shout out kwa management ya WCB na meneja wa D-Voice ambaye ni Idi Santos. Huyu ni mdogo wake Diamond Platnumz yule.
Umeona bwana, Idi Santos ni mdogo wake Diamond. Umeona bwana, kwa ametoa shout out kwake pia na kwa kuendeleza na pia vile vile na kutengeneza talent mpya kabisa ambazo zinaonyesha mwelekeo mzuri katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Idi Santos hapa amekuja amecomment, ameandika nakubali. Umeona bwana, eh? Wadau mbalimbali nao pia wamekuja hapa, wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu wamesupport, wamesema kweli kabisa kaka ulichozungumza, kwa kwamba bwana, ukiwa huyu jamaa huyu dogo akiwa upande wa Singeli ni jini kabisa, sio mtu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba D-Voice bwana yeye akae tu kwenye upande huo huo wa Singeli kama the way ambavyo walivyomsign, yani purpose ya yeye kusainiwa pale WCB, amesainiwa kama msanii wa Singeli. Umeona eh? D-Voice bwana amesainiwa kama msanii wa Singeli. Usije ukadhania kwamba labda D-Voice amesainiwa pale ili aje kuimba mabaibuda, aje kuhani na nini. Hapana, yuko pale kwa ajili ya kukiwasha kama msanii wa Singeli. Na kweli akiwa katika upande huo wa Singeli kijana tunaona kwamba afanyi makosa, lakini wanavyomvuta sasa kwenye Bongo Flava zaidi huko anavyofanya makolabo na wasanii wa Bongo Flava wakina Zuchu na nini, manyimbo fulani vya kubembeleza bembeleza, huko ndipo watu wanapomuona kwamba hafiti sana kama the way ambavyo akiwa kwenye upande wa Singeli. So goma la Ganda Ganduka imekuwa ni moja kati ya track ambayo imeonyesha uwezo wake kwa upande mwingine, na the way ambavyo watu walivyopokea imeonyesha dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya track kali sana. Umeona bwana. Kwa hiyo watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana akiacha kuimba katuni atakuwa bora sana, ila akiendelea na hizo katuni anazoziimba hizo, kiukweli hatutomuona akifika mbali. Kuna mtu anasema kwamba bwana huyu ni msanii mkubwa sana wa Singeli na anaweza kuibeba mabegani, mbona fresh tu. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu dogo Singeli ndiyo yake, kule kwenye R&B hawezi, amwachia waachia hao akina Zuchu na Mondi, kule alikuwa wanampoteza huyu dogo, humu humu kwenye Singeli ndipo anapofiti, akae humo ndo sehemu yake. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona bwana. So it is what it is. Hayo ndiyo maoni ya wadau kuhusiana na track ambazo ameziachia hivi karibuni D-Voice. Umeona bwana, kuhusiana na the way ambavyo performance ya D-Voice katika mziki huo wa Singeli ilivyo kwa muda huu baada ya kuwa signed chini pale ya WCB. Watu walikuwa wanalalamika kwamba hana makasheshe, afanye vizuri, lakini sasa hivi tunaona ni wazi kwamba ameanza kuwa prove watu wrong. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo michongo ilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.